Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Angalia Zaburi ya 24. Zaburi ya 24 mstari wa 5 mpaka wa 10. Zaburi ya 24 inatupa picha nzuri. Mstari ule wa 5 mpaka wa 10. Anazungumza, anasema atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Angalia, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka uone kitu hapa. Anazungumza juu ya malango na yafunguke, mfalme wa utukufu apate kuingia. Sio tu mfalme, mfalme wa utukufu anayetawala kujulikana, anayetawala kufahamika. Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Ukishaokoka, Mungu ameweka utaratibu wa wewe kujulikana. Mungu ameweka utaratibu wa biashara yako kujulikana. Mungu ameweka utaratibu wa huduma yako kujulikana. Mungu ameweka utaratibu wa kila kitu kinachokuhusu wewe. Lakini huruhusiwi kujijulisha. Najua kwa wengi hili litakuwa gumu, lakini kasome Biblia yako. Maandiko yanasemaje? Sio sisi tunaoishi, bali Kristo ndani yetu. Uhai tulio nao tunao katika imani ya mwana wa Mungu. Biblia inazungumza, inasema kila ambaye amezaliwa mara ya pili haishi tena kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, bali anaishi kwa ajili ya nafsi yake yeye aliyekufa kwa ajili yake. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo huruhusiwi kuishi kwa ajili yako, huruhusiwi kufanya biashara kwa ajili yako, huruhusiwi kufanya kazi kwa ajili yako, huruhusiwi kuhubiri kwa ajili yako, huruhusiwi kufanya kitu kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo huruhusiwi kutumia fursa kwa ajili yako. Shetani akikupinga kwenye mlango, hakupingi kwa sababu yako, anakupinga kwa sababu ya hiyo fursa utampa Mungu nafasi ya kujulikana. Ndio maana unaweza ukawa umeokoka, huna shida kazini. Tangaza tu kwamba umeokoka na kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukifika pale asubuhi unaomba kwanza peke yako ili Mungu aweze kusaidia. Vita vinainuka, na usipojua unaweza ukaacha kazi. Shetani anachotafuta hagombani na wokovu wako, Anagombana na kumjulisha na kumtambulisha Yesu kwamba ndiye anayekusaidia. Hallelujah. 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 Hilo ni jambo la msingi sana ambalo unahitaji kulijua. Si watu wengi sana wanaelewa hili. Unapotumia fursa Mungu amekupa hii fursa, iwe ni ya kazi, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kuingia mahali, fursa hiyo Mungu anayokupa, huo mlango ukifunguka, kitu cha kwanza unachopitisha hapo ni nini? Watu wengi sana wanatumia nafasi hizo kibinafsi. Huo ubinafsi unaopata wapi? Inamaanisha hujafa ndani ya Kristo. Ukifa ndani ya Kristo, hakuna maiti inayojitambulisha. Ndio maana hata unasoma historia na wasifu wa marehemu. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kujitambulisha hata vile vitu alivyofanya. Amekufa. Na wewe ukiwa ndani ya Kristo, umekufa katika Kristo. Wacha Yesu akutambulishe. Wewe mtambulishe Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo unaposema Mungu, naomba unifungulie mlango nipate chuo, ili jina lako lipate kutukuzwa, ili utukufu wako uonekane, maana yake ujulikane. Twende kwenye Yohana 17 uone yale maombi ya Yesu. Yohana 17 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Ni Yohana 17, msomo mstari wa kwanza. Wa pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ulionipa nifanye. Angalia mstari wa 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya kuweko ya ulimwengu kuweko. Ukiendelea pale unaona anatuombea utukufu ule ule aliopewa na sisi tupewe. Lakini angalia, ili tunapokuwa na umoja tumuinue Kristo. Upewe utukufu ili wewe ujulikane. Mungu hawezi kuleta utukufu kwenye biashara yako ili ujulikane. Akileta utukufu kwenye biashara yako, akileta utukufu kwenye huduma yako, akileta utukufu kwenye kazi yako, akileta utukufu kwenye familia yako, ni ili yeye ajulikane. Yeye akiinuliwa juu atawavuta watu wote kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Na ndio maana ukianza kujitukuza, Mungu anaondoa utukufu wake. Unajua maana ya utukufu? Utukufu maana yake, kwa lugha iliyo nyepesi kabisa, unaweza kutafsiri toka kona mbalimbali, lakini kwa tafsiri ya fundisho hili ni Mungu kujijulisha. Ni Mungu kujijulisha kweupe, in public, kweupe, ya kwamba yupo na yuko upande wako. Sio tu kwamba yupo, lakini yupo na yuko upande wako. Anajijulisha kweupe, kila mtu akiona. Huwezi kuficha utukufu ambao ndani yake Mungu anajijulisha ya kwamba yupo na yupo kwa ajili yako. Tunaenda sawa sawa. Kipindi kile cha kuhani Eli, Biblia inasema wana wa Israeli wakati wanapigana na Wafilisti, walipoona vita imekuwa ngumu, wakaleta sanduku. Sanduku lilipokuwa linaenda na utukufu wa Bwana ulikuwa unaenda. Walipopigwa wakajua utukufu haupo, lakini Mungu yuko. Wakaita Ikabod. Ikabod haina maana Mungu hayuko. Ikabod maana yake kwamba Mungu hayuko upande wao.
Kumbuka hilo. Ichabod. Sio kwamba Mungu hayupo, yupo, lakini ameamua asijifunue upande wao. Ndio maana Wafilisti walipoona ya kwamba yule Mungu wa Israeli amewanyamazia, wakajua amepigwa na yeye. Kwa hiyo wakachukua lile sanduku wakapeleka kwa Mungu wao, kwenye nyumba ya Mungu wao anaitwa Dagon. Wakamlaza huko. Usiku vikapigana. Huyu Mungu wa Israeli na Mungu wa kwao wakapigana. Wakakuta Dagon ameanguka chini. Wakamwamsha. Walipomwacha tena huko, Mungu wa Israeli akamtandika Dagon. Wakasema hapa hatuenei. Kitu gani Mungu alikuwa anawaonyesha? Ile kwamba mmemshinda mtu wangu haina maana mmenishinda mimi. Kumbuka hilo, usije ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama hakujibu unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni kwamba fursa yoyote ambayo Mungu anafungua mlango, kitu cha kwanza anachotafuta, malango yote yaliyofungwa kwa sababu ya dhambi, kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka kipite pale ni utukufu wake, kujulikana kwake, afahamike kwamba yuko hai, afahamike ya kwamba yeye ndio amekusaidia mpaka hapo, ijulikane ya kwamba huyu ndio akakufungulia. Ni mambo mengine ni magumu kidogo, lakini unajua unapopata nafasi ya kukaa kwenye nafasi ya kuwa mgeni rasmi, utaelewa kitu ninachosema. Nimeingia sehemu mbalimbali, lakini kati ya eneo moja ambalo nilikuwa nimeenda, alafu ghafla nikapigiwa simu kwamba bwana yule mgeni rasmi tulikuwa tunamtegemea hayupo, kwa hiyo ndio utakuwa mgeni rasmi. Na nilikuwa nimekaribishwa Ottawa. Tulikuwa tunafungua rasmi vitu mbalimbali. Na mimi nilikuwa nimekaribishwa toka Tanzania, wengine wamekaribishwa toka sehemu nyingine. Hiyo nafasi alikuwa amepewa marehemu Askofu Archbishop Desmond Tutu. Siku moja kabla hatujasafiri nikapigiwa simu kwamba hiyo nafasi nimepewa mimi, mzee hawezi kwenda kwa sababu ya majukumu mengine aliyokuwa nayo. Sikuwa na uhakika kama nikatishe safari au namna gani, kwa sababu hakikuwa kitu chepesi. Napigiwa simu na kupewa ratiba saa hiyo hiyo. Utapokelewa na watu airport, utapelekwa kwenye hoteli, utapewa briefing ya ratiba itakavyokuwa. Nikaelezwa, tumeenda kule, wametupokea, wametupeleka kwenye hoteli, tukakaa, wakanionyesha ratiba, wakaniambia utakuja kuchukuliwa saa fulani. Ukitoka saa hiyo utapelekwa moja kwa moja kwenye bunge la Canada. Ukifika kwenye bunge la Canada unapelekwa kwanza ukamsalimia speaker. Ukitoka hapo utaenda kuzungumza na waandishi wa habari. Speech dakika 10. Tumekuandalia hii speech. Tizama kama imebeba ule ujumbe ambao tungetamani useme. Unaweza kuweka marekebisho. Lakini hiyo baada ya hapo tutawaruhusu waandishi wa habari wakuulize maswali mawili matatu. Ukitoka hapo tutakupeleka kwenye chumba ambako kuna mkutano wa kimataifa unaendelea. Utapewa dakika 10 ya kuzungumza nao na kukuuliza maswali. Ukitoka pale utapewa muda wa kupumzika kidogo. Baada ya hapo utakuja kuchukuliwa na viongozi. Utapelekwa kama mgeni rasmi kwa kwenda kukata utepe, kupokea maandamano yanayokuja wa Canada na watu mbalimbali. Wananifundisha mpaka namna ya kushika mkasi. Unajua saa hiyo ninaomba kimoyo moyo. Hakikuwa kitu chepesi sana. Lakini unajua itifaki zingine hatujazizoea. Kwa sababu unafika kwenye gari, mtu anawahi, anakufungulia mlango. Anahakikisha umeingia ndani, anakufunga na mkanda.
Unapeleka, anateremka, anawahi, anakufungulia mlango. Unaenda kwenye mlango wa kuingia, unakuta mtu amefungua, unaenda kule ndani. Kitu gani ninachokueleza hapa ni kitu cha ajabu sana. Unisikilize. Kwa itifaki zile za ngazi ile, yule anayefungua mlango ndio anayetangulia kuingia. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, kwa itifaki za ngazi ile, anayefungua mlango ndiye anayetangulia kuingia, alafu anakaa hivi. Siku nyingine nilipelekwa White House. Siniulize nilienda kufanya nini, lakini nilienda White House. Nikiwa mgeni wa makamu wa rais wa Marekani. Na wakaniambia kuna mtu atakuja kupokea hapo White House hapo nje, alafu atakuleta ndani. Kwa akanipokea vizuri, tukafika geti ya kwanza, nikaonyesha passport yangu, wakatizama list pale, wakaona, nikapewa kitu cha kuvaa hapa, na yule mwenzangu akapewa. Tukaingia geti ya pili, wakatizama zile, wakatizama, tukaingia tena, tukaenda ya tatu, ya nne, ya tano. Mwenzangu akapita, mimi nikazuiwa. Yule mzungu aliyekuwa na mimi ananipeleka akashtuka sana, akamuuliza yule askari, kwa nini huyu umemzuia? Akamwambia, huoni hii beji haifanani na ya kwako? Sasa kwani tofauti yake inaleta shida gani? Akasema no, huyu ni mgeni rasmi, lazima atoke mtu ofisi ya makamu wa rais wa Marekani aje kumchukua hapa. Sasa mimi siwezi kwenda naye. Akasema no, huwezi kwenda naye. Kwa hiyo yule mwenyeji wangu akapiga simu, na yule askari akasema wacha nipige mwenyewe. Kwa akapiga simu kwenye ofisi ya makamu wa rais, akasema hapa mlangoni kuna mgeni wenu fulani fulani, kwa taratibu zilizoko hawezi kuingia mpaka tupate mtu kutoka ofisi yenu. Kwa wakatuma mtu kutoka ofisi ya makamu wa rais wa Marekani, akaja pale mlangoni akajitambulisha, alafu wakasema okay, sasa unaweza kaenda naye. Alitangulia mbele akafungua mlango, alafu akasema karibu. Nikaingia kule ndani. Ni heshima ya ajabu sana. Ni heshima ya ajabu sana. Nilipitishwa sehemu nyingi sana kule ndani. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hiyo? Kama Yesu ndiye anakufungulia mlango, maana yake yeye ndio anatangulia kuingia. Na kama anatangulia kuingia, maana yake utukufu wake unaingia kwanza. Utiisho wake ndio unaotangulia kwanza. Jina lake ndilo linaloonekana kwanza. Kibali chake ndicho kinachoonekana kwanza. Umefunguliwa kwa sababu amefungua yeye. Unapita, hauko peke yako. Kila ukipita kwenye korido wanajua heshima hii ni kwa sababu ya huyu aliyemfungulia mlango. Rapo shanda rapa karabasi. Nikikuuliza vitu walivyonifanyia kule, nilikuwa najifinya pole pole. Mungu umenileta kufanya nini huku? Nikawa nasema watu wakijua niko hapo hatakuwa anawaza nini? Huyu jamaa anafanya nini huku ndani? Hallelujah. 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 Lakini ndio heshima ambayo Mungu anatupa. Yeye akifungua mlango hakuna atakayefunga. Sasa wapendwa wengi sana wanaanza kugombana na shetani mlangoni. Huhitaji kugombana na shetani mlangoni kwanza. Hakikisha uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Kwa sababu kama uhusiano wako uko vizuri na Mungu, Mungu atafungua yeye mlango. Na akifungua ule mlango, shetani ajaribu kujitutumua. Shetani akijaribu kujitutumua, uwe na uhakika atapata cha moto. Kanda raba shanda. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Nia yako unapopata mlango, unapopata fursa, ni kufanya kitu gani? Mungu anakupa kipawa, alafu unahangaika kutaka kujulisha jina lako. Usihangaike. Hakikisha Yesu anajulikana. Mwinue Kristo mahali ulipo. Unaweza usiseme jina lake kila wakati, lakini fanya matendo yake. Simamia neno lake. Katika ulimwengu wa roho wataona utukufu wa Bwana. Tulikuwa tumeenda kwenye studio Marekani, katikati ya huduma tulizokuwa nazo, sasa ngoja tupige picha kadhaa za kuweka kwenye matangazo na nini. Kwa tukafanya booking kwenye studio moja, lazima ufanye booking ndipo unapewa nafasi ya kwenda kupiga. Kwa tukaenda pale na mke wangu, ilipofika time yetu, mwana anaenda kwa time kabisa. Kwa tukaitwa, tukaingia kule ndani. Yule kijana akawa anatuonyesha pose tofauti tofauti. Hii mnaweza mkakaa hivi, mnaweza mkakaa hivi, mnaweza mkakaa hivi, mnaweza mkakaa hivi. Mnataka picha kwa ajili ya nini? Sisi hatukumueleza kwamba sisi ni wahubiri, no. Tunaambia tunataka tu za kwetu za kutumia. Alafu yule kijana akanitazama usoni, akanitazama mke wangu usoni, akasema nyinyi ni watumishi wa Mungu. Tukamuuliza umejuaje? Akasema I don't know. Moyoni tu. Moyoni tu. Nimeona tu kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu. Na alikuwa hajaokoka. Unasema kitu gani? Hatukuingia mle tukisema jina la Yesu. Sikwambii kulisema jina la Yesu ni vibaya. Unaweza ukasema jina la Yesu kama utukufu wa Bwana hauko pamoja na wewe, watu hawawezi kumtambua Bwana uliyembeba. Si kila mtu aliyevaa msalaba amevaa msalaba wa Yesu. Inawezekana umevaa msalaba wa yule mwizi wa kushoto au yule wa kulia. Hiyo misalaba haitusaidii. Tuna msalaba mmoja tu wa Yesu Kristo. Alikufa akafufuka. Haleluya. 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 Kwa hiyo unaweza ukavaa hata t-shirt inasema Yesu yuko hapa, kumbe hayuko. Sikwambii hivyo vitu ni vibaya, ninakwambia ni sahihi kabisa, lakini hebu tuingie ngazi nyingine kidogo ambayo watu watakutana na uwepo wa Bwana. Anaingia kwenye ofisi yako, anasema pakoje hapa? Tulikuwa Israel wakati fulani, gaidi yetu moja alikuwa mama moja mtu mzima, amefariki sasa. Tunatoka Galilaya tunakuja Jerusalem. Tunafika Jerusalem ndio tunaambiwa tumebadilishiwa hoteli. Tunaambiwa mmetupeleka hoteli ipi? Haikuwa mbaya, lakini kwa sababu sasa ile disturbance na hatujajua ni kitu gani kimetokea, tukaanza kuongea pale, tunazungumza na wale wenyeji wetu. Yule guide akatunyamazisha, akasema wacheni hiyo kitu mnafanya. Hajaokoka, alikuwa akiteremka anavuta sigara. Akasema wacheni hiyo kitu mnafanya, hamuelewi mlichobeba. Akasema juu yenu kuna kitu mmebeba, mkiendelea hivi kitapotea. Hajaokoka. Utukufu wa Bwana unaonekana. Unasema unajuaje? Biblia inasema naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake. Maana yake ni kwamba kuna namna kwa jinsi ya mwili Mungu anajifunua na inajulikana. Iwe ni kwenye biashara watajua Mungu yuko hapa. Ni ofisini kwako watajua Mungu yuko hapa. Ni mahali popote Mungu yuko hapa. Ukikaa na mtu kwenye basi watajua Mungu kakaa na mimi hapa. Haleluya, haleluya. Ataingia nyumbani kwako atajua Mungu yuko hapa. Kuna mtu mmoja alikuja kututembelea nyumbani, anavuta sigara. Alipokanyaga uwanja wa nyumbani kwetu, Hakuvuta tena sigara, alikaa siku 3 nafikiri siku 4 hakugusa sigara. Siku namsindikiza stendi, amefika stendi ghafla anasikia kuvuta sigara. Akaniambia, "Halo, ni kitu gani hiki kimetokea? Nimekaa na nyinyi muda wote karibu siku 4, sikusikia hata kiu ya sigara. Nimefika hapa ndio nakutana na kiu ya sigara. Ni kitu gani hicho?" Sijui hata kama ningemweleza angeelewa. Hakuna kanisa lolote linaloandika usivute sigara hapa. Lakini watu wanaingia wanaweka vishungi vyao mfukoni. Akibanwa sana atatoka kimbie chooni, aende avute, alafu aminye tena arudi tena ndani. Kitu gani kinachomzuia? Utukufu wa Bwana. Unaweza usiuone, lakini ule utukufu wa Bwana umekaa hapo. Na ukishakaa hapo kuna vitu vitadisappear, kuna vitu vitapotea tu, kuna vitu haviwezi kushamiri, kuna vitu vitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sio kwamba hataki kuvuta sigara, utiisho wa Bwana unamfanya tu kwamba hapo sio mahali pa kuvuta sigara. Utiisho wa Bwana, ukiingia mahali utasikia mtu akisema shukuru fulani yuko, ningekusemesha maneno usingesahau maishani mwako, lakini shukuru fulani yupo, mshukuru huyu yupo. No, sio swala la huyu mtu, lakini ule utiisho wa Mungu alioubeba unazuia maneno ya namna hiyo yasitoke. Hallelujah. Hallelujah. Lakini pia jambo la pili, mlango unapofunguka, fursa, unapotafuta utukufu wa Bwana uonekane, Mungu apate kujulikana katika kile unachofanya. Cha pili, hakikisha ya kwamba unatafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Watu wengi sana wanatafuta fursa, lakini wanataka kufanya cha kwao. Kulikuwa na mlango mkubwa unaitwa msalaba. Mkubwa sana unaitwa msalaba kwa ajili ya Yesu. Ulikuwa mlango mkubwa kwa ajili yake, mkubwa kwa ajili yetu. Getsemani ilifunua vita aliyokuwa nayo kubwa. Alikuwa na huzuni kiasi cha kufa. Akaenda kuomba na watu wachache aliokuwa nao pale. Alafu anamwambia baba yake, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Alikuwa anajua kabisa kile kikombe hakiepukiki, lakini alikuwa anamwambia Mungu, mwili unanisumbua, umeweka mgomo, ninaona fursa kubwa imefunguliwa hapo kwa ajili ya maelfu na mamilioni na mamilioni ya watu kuokoka na kurudi kwako, lakini mwili unanipiga vita nisipite kwenye huu mlango. Ninaomba nisinywe hiki kikombe. Mungu anapokufungulia fursa, usitafute kuyafanya mapenzi yako. Mungu anapokufungulia mlango, usitafute kuomba Mungu ufanye cha kwako. Mungu amekufungulia ule mlango kwa ajili yake. Tembea kwenye mpango wake, tembea kwenye makusudi yake, tembea kwenye neema yake. Na kwa sababu hiyo itakuwa rahisi kutembea kwenye kibali chake, kutembea kwenye nguvu zake. Na matokeo yatakapotokea, uwe na uhakika yeye kwanza ndiye atakayepokea utukufu. Watajua kabisa si wewe. Watajua huyu ni Bwana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitu cha pili cha kufanya, fursa ipi au lango lipi ni halali yako toka kwa Mungu ili uitumie? Fursa ipi ni halali yako toka kwa Mungu ili uitumie? Kwa lugha nyingine, lango lipi ni halali yako toka kwa Mungu ili ulitumie? Ili ulitumie. Fursa ipi ni halali yako toka kwa Mungu ili uitumie? Au ni lango lipi ambalo ni halali yako toka kwa Mungu ili uitumie?
Ngoja nisome hii. Ni rahisi sana kuiona, lakini utaitizama kutoka kwenye fursa utaelewa vizuri. Kumbuka tunatafuta kutengeneza mahusiano yetu na Mungu kwanza. Mahusiano yako na Mungu yakikaa vizuri, shetani anakuwa mdogo sana. Haleluya. Hawezi kuwa tishio. Akikusumbua, tumia ule usumbufu kujenga msuli. Haleluya. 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 Si unajua ukienda ukitaka kujenga msuli wa mikono, unajua kitu wanachokufanyia, wanakuambia fanyisha kazi msuli, au pige push up, au unyenyue mawe, au unyenyue kitu. Tunaenda sawa sawa. Maana yake wanakutengenezea opposition. Na unakutana na opposition na unaenda kupambana nayo kwa kutaka. Unalipia hela kwenda gym ili kupambana na opposition ikutengenezee msuli. Kwa hiyo saa nyingine Mungu anaruhusu kabisa shetani akusumbue ili utengeneze msuli. Ndio maana si kila jaribu Mungu analokuletea ni baya. Sasa hii si chakula cha wale ambao wako kindergarten. Kila jaribu wanalikataa. Na kuna majaribu mengine Mungu anakuruhusu pite, kwa sababu huko unakoenda mbele unahitaji kupata msuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ile Mathayo 7 mstari wa 13 na wa 14, Yesu alisema kitu cha ajabu sana. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Kwa hiyo Paulo aliandika, nimefunguliwa mlango mkubwa sana, lakini wanipingao ni wengi. Ukilinganisha na hii mstari, si kila mlango mpana ni Mungu amekupa, na si kila mlango mpana ni halali yako kupita. Usije ukaona mlango tu ni mpana ukasema ngoja nipite hapa, nipite speed. No, no, no. Uhusiano wako na Mungu unakudai. Ukikuta mlango uko wazi, unamuuliza Mungu, ni wa kwangu au si wa kwangu? Nipite au nisipite? Hii ndio discipline ya mahusiano yako na Mungu. Wale walio wana wa Mungu wataongozwa na Roho wa Bwana. Na kama Mungu ni kiongozi wako, uwe na uhakika uweze ukamuovertake. Inapofika kwenye fursa, si kila fursa ni ya kwako. Inapofika kwenye malango, si kila lango lililofunguliwa mbele yako ni la kwako. Na kwa watu wengi sana waliokoka, kila mlango na wakiona ule mpana wanasema huu ndio wa kwangu. Anavuka spidi bila kumuuliza Mungu. Akikwama huko mbele ndio anaanza kumuuliza Mungu, mimi nilikuwa na uhakika ya kwamba wewe ndio umenifungulia hapa. Mungu anasema uliniuliza? Anasema sasa mimi nimeona mlango umefunguka, nilijua ni wewe tu. Yeye ndo amesema kuna mlango mpana, hakufungua yeye, anasema msipite huko. Kuna mlango ambao ni mwembamba, tena wanaoona ni wachache. Ukiuona pita. Ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna maisha. Maana yake Mungu anakutengenezea nidhamu ndani yako ya kumuuliza Mungu. Umepata tenda, usikimbilie tu kwa sababu una shida ya kupata hela, uliza. Umepata fursa ya kufanya kitu, muulize Mungu. Umepata kazi zina mshahara mkubwa, muulize Mungu kwanza. La sivyo huwezi kujua, inawezekana shetani anakufungulia mlango ili uweze kupotea, uondoke kwenye laini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumuuliza Mungu, itakusaidia. Ni discipline nzuri. Na hata kama umekosea, usiogope kumwambia Mungu nimechemka. Kwa sababu ukishafanya maamuzi ambayo sio sahihi, ndani yako kutaingia huzuni, ndani yako utasikia kukosa amani, ndani yako utasikia kukosa furaha, ndani yako utasikia kusita. Ni kitu gani? Ishara za Roho Mtakatifu kwamba hayuko pamoja na wewe kwenye hicho kitu ulichoamua kufanya.
Now you have to repent. Kutubu maana yake badilika, acha hicho kitu unachofanya, fanya kile Mungu anachokwambia. Sasa kuliko uingie gharama ya matengenezo, ingia gharama ya kutaka kujua kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wengine mmenisikia nikisema au nikishuhudia, nilitaka kwenda kusomea uchungaji na nikaenda kwenye chuo nilichokuwa nataka kusoma, nikauliza vitu mbalimbali, watu wenye familia wanakaa wapi, wakanionyesha na nyumba za watu wa familia. Nikauliza, okay, nikija naye hapa mke wangu sasa anaenda kuwa mke wa mchungaji na hivi vitu vya kichungaji hajui na kwaje? Sawa, sema tuna masomo ya wake za wachungaji, na kuna watakuwa wanapitia hapo pamoja. Nasema, nikamwambia lakini ana kazi, nasema tutakuwa tunapanga kwa namna ambavyo wanaendelea na kazi zao, lakini wanajifunza vizuri namna ya kumtunza na kuhudumu pamoja na mchungaji. Nikauliza masomo, wakaniambia ni kozi ya miaka 5, na nikatafuta mtu wa kunisomesha, nikapata. Imefika karibu dakika ya mwisho ya interview ya mwisho. Ilikuwa ni interview, lakini kwa kweli tayari wameshaamua kunipeleka shule. Ni kama vile tu unapita tu hapo. Nimeshaenda mahali mbali, kila kibali nilichokihitaji nilipata. Afu ghafla Mungu akanisemesha, nimebakiza kesho natakiwa kwenda kwenye interview ya mwisho, alafu niende chuoni. Mungu akanisemesha mchana, akasema mimi sikukuita kuwa mchungaji, huko unataka kwenda kusoma, ninawapelekaga wale ambao ninataka wawe wachungaji, kuandaa na kubrush up ule uchungaji. Wewe sikukuita kuwa mchungaji, kwa hiyo hutakiwi kwenda huko. Kaa ulipo, nitakufundisha mwenyewe na nitakuongoza kitu cha kufanya. Haikuwa rahisi sana kwangu, haikuwa rahisi sana kwangu, kwa sababu si tu kwamba nilitubu kwa Mungu, lakini mpaka nitengeneze na wale wote ambao nilikuwa ninawaambia mnisomeshe, wakanipa nafasi. Sijui mnipe kibali, wananipa kibali. Unaelewa maana yake nini? Mchungaji kuja kukufuata kwamba maana nimekufuata kwa sababu sisi tumekupeleka toka kwenye kanisa letu, sasa nimeona hujatokea. Nikamwambia mchungaji, unisamehe, sikumsikia Mungu vizuri. Najua wapendwa wengi sana hawataki kukiri hilo. Kama hawakumsikia Mungu, anapotezea, kisemo cha mjini, anapotezea. Lakini nilimwambia nimetubu kwa Mungu, naomba unisamehe. Zungumza pia na huyo askofu ambaye kanisa lake liko tayari kwa ajili ya kunisomesha, kwamba nitakuja nizungumze naye, lakini sikumsikia Mungu vizuri. Mnisamehe, ninaanza moja. Hiyo nafasi mpeni mtu mwingine. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Mlango mkubwa ulikuwa umefunguliwa kwa ajili yangu. Mungu kanikuta getini, unaenda wapi? Usivuke hapo. Lakini sasa si mlango uko wazi, si nataka kukutumikia. Sema usivuke hapo. Siku nyingine nimeshaanza kumtumikia Mungu, niko kwenye kazi, nikapewa mwaliko na Umoja wa Mataifa Washington, no, New York. Nikaribishwa kule Washington, New York, kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa. Nikapewa na kitu cha kuzungumza. Wameniambia na mahali pa kuja kuchukua pesa Dar es Salaam, ofisi za UNDP. Sasa tumepeleka jina lako pale, nenda utapewa allowance yako, hoteli yako utakayokaa ni hii, kila kitu. Nilikuwa nakaa kule nafikiri karibu wiki 2 na allowance ya kila siku. Nilipotizama zile tarehe zimeangukia na semina niliyokuwa nayo Kilombero. Nikaenda mbele za Mungu na barua zote mbili, nikamwambia watu wa Kilombero, niliwaambia nakuja. Hawa wa Umoja wa Mataifa wananiambia kwamba natakiwa tarehe hizi hizi niwe New York. Nikamwambia Mungu, huwezi kunipangia sehemu mbili kwa wakati mmoja. Ninaomba uniamulie ya kwako ni ipi.
Akaniambia Kilombero. Unafikiri ni kitu cha mchezo kuacha na allowance na kwenda majuu, unaenda kukaa New York, eh? Unafikiri mtu anaweza akakuelewa ukisema sikuenda New York kwa sababu Mungu ametaka niende Kilombero? Lakini usipokuwa na discipline ya kumuuliza Mungu nivae nini, hutakuwa na discipline ya kumuuliza Mungu nihubiri neno lipi. Kwa sababu hivyo vitu vidogo vidogo unavyoviona vidogo ndivyo vinavyotengeneza taratibu za maisha, ndizo zinazotengeneza mahusiano yako na Mungu. Inakuwa so automatic. Uhitaji kufikiri mara mbili. Unataka kuvaa, moyoni tu unauliza Mungu, leo kuna nguo gani ambayo unataka nivae uliopanga? Usije ukafikiria haipo. Ninakutanaga na watu wa namna hiyo, anasema Mungu amenisemesha kwenye ndoto na nilikuwa sijaokoka, nimeona kwenye ndoto, nimekuja kwenye semina ambayo unahubiri wewe na ulikuwa umevaa hivi hivi. Kwa hiyo sasa fikiria mtu anasikia niko mjini na yeye ametoka kwenye mji mwingine, amekuja tu kikazi hapo, anaingia pale ndani anakuta nimevaa nguo ile ile aliyoniona nayo kwenye ndoto. Alafu anaona mahubiri ni yale yale ambayo aliyesikia kwenye ndoto. Alafu anaona ninaita watu kuokoka vile vile alivyoniona kwenye ndoto. Uwe na uhakika hawezi akanyamaza, atasema huyu ni Bwana, na akatoka akaokoka siku hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Mungu anatangaza mwisho wako tangu mwanzo. Kama anatangaza mwisho tangu mwanzo, inamaanisha kesho yako anaijua leo. Maana ni kwamba anajua unachotakiwa. Maandiko yanatuambia maisha yetu yameandikwa kama kitabu. Tunaishi page by page, page by page. Kwa hiyo lazima kuna kitu Mungu alichokupangia. Watu wengi sana hawajajua ya kwamba fursa ni sehemu ya baraka ambazo Mungu amekuwekea. Malango, kuna baraka zake ambazo ziko kwenye huo mlango, lakini si kila lango ni la kwako. Lazima uwe na discipline ya kujua mimi sikuitiwa hili, sikutakiwa kupita hapa. Usipite tu mlango wowote. Na saa nyingine shetani hakupi kibali cha kupita kwa sababu anajua vitu vya uhalali katika ulimwengu wa roho kuliko hata sisi. Unasema unajuaje? Ukikutana na shetani mahali siku moja muulize. Muulize kwa nini Mungu hakumfukuza kwenye bustani ya Eden na akamwacha ndani. Akamfukuza Adam, alafu akaweka walinzi mlangoni walinde, na shetani yuko ndani. Na wengine hawajasoma Biblia, nenda akasoma. Shetani anajua uhalali. Ukitaka kuja kumtoa huko ndani lazima umtoe kihalali. Hivi hivi hatoki. Nilikuwa Umoja wa Mataifa wakati fulani. Ukitaka kuingia pale unajiandikisha, unaonyesha barua kilichokuleta, wanatizama wale wanaokuruhusu pale, unakwambia kaa hapa, unapigwa picha saa hiyo hiyo, kinatoka kitambulisho chako saa hiyo hiyo cha siku ambazo utakaa kule UN na mahali ambako unaruhusiwa kupita. Sasa mimi sikujua kwamba kila mahali sitaruhusiwa kuingia, kuna mahali tu. Kwa kila gate ukiingia kule ndani kuna askari amekaa hivi. Kila gate kule ndani kuna askari amekaa hivi. Akifika anatazama kwenye kifua chako kile kitambulisho ulicho nacho. Kama unaruhusiwa kuingia, anapisha, you can go in, you can go in. Unafika mahali anakwambia no, hapo huwezi kuingia. Anambia nina kibali. Anasema hiki hakikuruhusu kupita kwenye mlango huu, lazima urudi kule kule. Kama wanataka upite hapa watakupa kingine. Alafu anapita mtu mwingine anamwambia nenda, subiri kidogo, umeona tofauti ya kwako na ya huyu? Huyu ana kibali, we huna. Mimi nasema hivi, si kila biashara unatakiwa kufanya. Mimi nasema hivi, si kila mahali unaitoitwa kwenda kuhubiri unatakiwa kwenda. Si kila mkutano unatakiwa kwenda. Kuna mahali ambapo ni halali yako, Ambapo Mungu amefungua mlango kwa ajili yako, kuna fursa kule ndani ambazo Mungu atakupa macho ya kuona. Usiingie, usifanye kitu Mungu ambacho hajakusemesha. Ile kwamba milango ni mingi tena mikubwa haina maana ni ya kwako kupita. Jifunze discipline ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu kifursa, kimalango, ili awe ni yeye peke yake ndio anakufungulia. Ile kwamba akakufungulia hapa haina maana kutoka. Unakumbuka kwenye kile kitabu cha Matendo, ile sura ya 16. Sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 24 mpaka wa 28. Matendo 16, 24 mpaka 28. Ni habari ya kina Paulo na Sila wakiwa gerezani. Kasome Biblia yako. Inasema tetemeko lilitokea likatikisa misingi ya gereza na milango ikafunguka. Ni Matendo 16 mstari wa 24 mpaka wa 28. Milango ikafunguka na tetemeko lilikuwa kubwa kiasi kwamba askari magereza aliyekuwa amepewa jukumu la kuchunga na kulinda yale malango yote pale na kusimamia, akatoka huko alikokuwa nyumbani kwake, haiko mbali na gereza, akaja. Alipoona mlango umefunguka, akafyatua jambia lake, anataka kujiua. Paulo akasema, usijiue, sisi sote tuko hapa, hakuna mtu ametoka. Akashangaa sana. Si kitu cha kawaida mfungwa kupata fursa ya kutoroka na asitoroke. Sasa utisho wa Mungu ulikuwa mkubwa kiasi ambacho hata wale ambao ni wezi, maana wakina Paulo wamefungwa kwa sababu walikuwa wanamtumikia Mungu. Okay. Kule ndani kulikuwa na wakosaji wengine ambao walikuwa wanaomba usiku na mchana, Mungu tufungulie, tufungulie tutoke. Okay, ghafla wa ndugu wanaomba na kuimba, tetemeko limetokea, mlango umefunguka, hawakutoka. Haikuwa halali yao kutoka saa hiyo. Kwa nini? Yule jamaa alikuwa hajaokoka bado. Kulikuwa na kazi mbele yao, wangekuwa wanakimbilia tu kutoka, wangemwacha yule jamaa hajaokoka. Wangekuwa wanakimbilia tu kutoka, wasingeelewa utiisho wa Mungu wao. Maana hata alipowakaribisha nyumbani na kuzungumza nao, jamani, nifanye nini nipate kuokoka? Muamini Bwana Yesu, utaokoka pamoja na nyumba yako. Na wakamhudumia pale, ikaletwa taarifa kutoka huko juu, waruhusu hao jamaa waende. Sasa atoki mtu hapa, mtueleze kwanza mlichotufungia ni nini? Walifunguliwa mlango wa pili kutoka kwa viongozi, wakagoma. Kwa nini? Kwa sababu wanataka Mungu apate heshima yake anayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninachotaka uone ni kwamba si kila fursa, hata kama iko inaonekana namna hii inakukodolea macho, hata kama inakukonyeza inakwambia njoo, mwambie ngoja kwanza nimuulize mwenyeji wangu anayeitwa Yesu, anayeitwa Roho Mtakatifu. Akiniambia nipite, nitapita. Lakini akiniambia hapa sio pakwako, uwe na uhakika sipiti kwenye hilo lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, zijue na kuzitambua nyakati za Bwana. Kumbuka, natafuta namna ya kukusaidia ufahamu vitu na kutajia tu vichache. Baada ya hicho nitataja kimoja alafu tumemaliza. Vitu vitakavyokusaidia uimarishe uhusiano wako na Mungu kifursa. Kesho tutajua, tutaangalia tukishamkaribia Mungu, tutaangalia namna ya kupambana na shetani kwenye hayo malango kama amekaa hapo. Lakini leo tuzungumze na huyu, na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, zijue, kuzijua na kuzitambua nyakati za Bwana. Kuzijua na kuzitambua nyakati za Bwana juu yako, juu ya eneo liloko na juu ya sekta ulioko. Kuzijua na kuzichambua nyakati za Bwana juu yako, juu ya eneo na juu ya sekta ulioko. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Hawakuwa wengi. Biblia inasema vichwa vyao walikuwa vichwa kwa wengine walikuwa 200 tu, kati ya mamilioni 200 tu walikuwa wanajua nyakati. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Ukiunganisha na kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 17. Mhubiri 3 mstari wa kwanza na wa 17 inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa 17, nikisema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna malango yanayoitwa muda, kuna malango ya muda au ya wakati. Na kwa tafsiri tunayokwenda nayo leo, kama malango ni fursa, inamaanisha kuna wakati unaofungua fursa. Kuna fursa zinazofunguliwa na wakati, zinafunguliwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia wazi kabisa kwenye hili, na nataka ulielewe. Kwa kila kusudi kuna wakati wake, kwa kila kazi kuna wakati wake, kwa kila jambo chini ya mbingu kuna wakati. Kwa hiyo wakati ni lango, muda ni lango. Na kama ni lango, maana yake muda ni fursa. Kuna muda unaofika unafungua na fursa zake. Na wanaoona ni wale tu wanaozijua nyakati. Na sio tu kwamba unajua nyakati, unajua nyakati na kitu cha kufanya kwenye hizo nyakati. Wana wa Israeli walipewa. Katika Agano Jipya, kila aliyeokoka anatakiwa ajue hiki kitu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ambaye ni Alfa na Omega ndiye aliyekuokoa. Roho Mtakatifu ambaye ndiyo anaachilia upako wa Alfa na ndiye mwenye upako wa Omega yuko ndani yako. Lakini swala la nyakati halishughulikiwi kiroho, linashughulikiwa kiakili. Watu wenye akili, watu wengi sana wanataka kushughulika na nyakati kiimani bila kujumlisha na akili. Najua watu wengi sana ambao wanatizama imani wanafikiri akili haina nafasi yake. Akili ina nafasi yake ya kutembea na imani. Shetani alituvuruga na dhambi ikatuvuruga, ikaharibu program, ikaharibu utaratibu wa namna ambavyo roho inaweza ikafanya kazi na akili, kiasi ambacho hatujajua namna ya kurudisha tena hayo mahusiano. Na yanarudi kwa njia ya maombi, yanarudi kwa njia ya neno. Watakasa kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli. Na lazima ukae kwenye maombi kwa ajili ya kuombea akili zako, ili akili zako zisiwe pingamizi. Zikiwa pingamizi kwenye maombi, Mungu anakuambia nena kwa lugha, akili inakuwa haina matunda, maana haishiriki. Sio kwamba Mungu hataki ishiriki, ila ni kwa sababu inakupinga, ni kwa sababu inakukwamisha. Lakini kadri unavyoendelea kunena kwa lugha, Mungu anaijenga nafsi yako, Mungu anaendelea kusafisha. Akili iko kwenye nafsi, haiko kwenye mwili. Mwili umebeba ubongo, haujabeba akili. Akili iko ndani ya nafsi. Kwenye kitabu cha Ayubu tunaambiwa Mungu alimpa mwanadamu akili kwa kutumia pumzi yake, na nafsi yake pia alimpa kwa kutumia pumzi yake. Kwa hiyo akili iko ndani ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu Rohoni wakikuonyesha cha kufanya, akili zinatakiwa ziingie kazini kufanya. Kama akili hazikusaidii, hufiki mbali, hufiki mbali. Haleluya. Okay, ngoja nijaribu hivi. Wangapi wanafanya kazi benki hapa? Nyosha mkono kama uko benki. Okay, iko mikono kadhaa. Wangapi ambao wamewahi kuingia benki? Mko wengi. Okay. Nataka nikuulize, nani anafungua mlango wa benki na kuufunga? Ni muda. Askari haruhusiwi kufungua mpaka muda ufike wa kufungua. Na ikifika saa ya kufunga, hawasemi kuna watu ndani, unafungwa. Kinachofunga na kufungua ni muda. Kwa hiyo kama unataka kutumia benki, huulizi askari aliyoko mlangoni, unauliza wanafungua saa ngapi na wanafunga saa ngapi. Kama ni dharura, lazima uende kwa yule ambaye anaitwa manager, ambaye kwa ruhusa maalum, na sio kila wakati, anaweza akatoa kibali katika muda unaoruhusiwa kwa yeye kutoa kibali, ukaingia kule ndani, na sio kila mtu. Ndio maana ungeweza kufika pale, umepita tu dakika 5, mlango umeshafungwa, na unatakiwa kusafiri na una emergency, una simu ya manager, unampigia simu, bwana, niko hapa nje. Wapi? Mlangoni kwenu hapa, na shida. Shida gani? Na 1 2 3, bwana, inabidi nisafiri, najua nimekuja kwa kuchelewa, mnisamee tu, lakini nisaidieni uone tutakavyofanya. Sasa okay, ngoja nitume mtu. Atatuma mtu. Sasa ukienda pale nje kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi fulani, mruhusu aingie. Pale nje mmechelewa 4 5, mmekaa pale. Afu ghafla mlango unafunguka. Fulani ndio nani? Ni mimi hapa. Njoo, ingia. Wewe unafunguliwa mlango. Wengine wakitaka kuingia, sasa sikuambiwa wengine, mlango unafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Uhusiano wako na Yesu ndio unaokuruhusu kumpigia simu. Unapoona sasa muda wako umechelewa, unatubu kwanza. Mungu, ile fursa kwa kweli imenipita. Kweli imenipita. Lakini si unirehemu tu. Nifungulie basi hata mlango kadogo, nifungulie tu hapo nipite. Mnazungumza na Yesu hapo kwa sababu anakufahamu. Anauachia muda ukufungulie mlango tena. Anaruhusu hiyo fursa irudi tena kwako. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Kamuulize Manoa. Manoa aliposikia story kutoka kwa mke wake kwamba malaika alikuja, malaika alikuja bwana, amenieleza 1 2 3 kabisa kabisa. Tuombe arudi, tuombe arudi bwana. Najua ulichosema, lakini kuna kitu cha tofauti bwana, na mimi nikimwona huyo malaika, ngoja tuombe. Wakaomba, Mungu mrudishe tena huyo malaika. Sio kwamba hawajaelewa walichokuwa wanasema, wanataka visitation, na Manoa na yeye ajionee kwa macho yake. Na malaika akatokea. Hakumtokea Manoa, akamtokea tena mke wake vile vile. Alafu mke wa Manoa akaenda mbio kwenda kuchukua mume wake. Sasa amekuja tena, amerudi huyu jamaa, amerudi tena. Wakamkuta anawasubiri. Hallelujah. Hallelujah. Ni Yesu peke yake ndio anaweza akafanya kitu kwa ajili yako out of time, nje ya muda. Unasema unajua, kamuulize Mariamu. Unamfahamu Mariamu? Mama yake. Yesu alimwambia, kwa nini unataka nifanye hiki kitu kabla ya muda? Muda wangu bado. Lakini bado alifanya. Bado alifanya. Time yake ilikuwa bado. Lakini kwa heshima ya mama yake alifanya muujiza out of time. Haya ni mahusiano ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Mungu atakupa time yake na atakupa utaratibu, na saa nyingine Mungu anazuia kabisa. Unahitaji kujua huyu mwenye mahusiano na wewe anafanya kitu gani. Ngoja nikupe mfano mmoja. Tulienda kwenye mkoa mmoja, mazingira ya pale hayakuwa yamekaa vizuri sana kwenye ule mkoa. Kwa hiyo wakapewa kibali saa 12 lazima mwe mmemaliza semina. Siku ya kwanza saa 12 hatujamaliza semina. Ndio nimeita watu kuokoka. Askari wakaja. Mmoja akaja akataka kupanda kwenye jukwaa kunizuia nisiendelee kuhubiri. Msaidizi wangu aliyokuwepo wakati ule akaenda akamuona, akasema, afande unasemaje? Akasema, mwambie mwalimu muda umeisha. Yule ndugu akaja kwangu akasema, bwana afande anasema muda umeisha. Nikamwambia hamna neno, mwambie ndio sala ya mwisho hii. Hamna neno, atusamee tu, ni sala ya mwisho. Kwa hiyo nikasema jamani, tunapofanya sala ya mwisho tufanye sala hii ya toba. Kwa hiyo nikawaongoza wale sala ya toba. Wakaokoka, tukafunga. Nikarudi hotelini. Sasa unisikilize vizuri, nikarudi hotelini. Nikaanza kuomba. Mungu tupe kibali kwa viongozi wa mkoa, waturuhusu basi hata tufanye hata nusu saa zaidi. Muda hautoshi, nusu saa tuongezee. Mungu akasema no. Kwa nini unataka nikuongezee mwisho, hutaki nikuongezee mwanzo? Badala ya kwanza saa 11, kwa nini usianze saa 10? Kwa nini wewe unataka kumaliza saa 1? Kwa nini hujaniomba uanze saa 10? Kwa Mungu akasema sikupi huo muda wa huku. Kwanza uwanjani saa 10. Nikamwambia Mungu sijatangaza. Akasema huu mkutano sio wako, usisahau, ni wa kwangu. Saa 10. Nilikuwa nimeomba appointment ya kuona viongozi wa polisi na viongozi walioko pale kwa ajili ya kibali. Nikampigia simu mwenyekiti wangu nikamwambia cancel kila kitu. Mungu amesema saa 10. Akasema, mwalimu, utapata watu. Nikasema Mungu amesema saa 10. Kwa nikamshukuru Mungu. Nikaenda saa 10, nikakuta uwanja umejaa na sikutangaza. Na sababu niliyompa Mungu ni kwamba sasa Mungu kule mwishoni ndio ninaombea wagonjwa. Akaniambia ombea saa 10 mpaka saa 11. Kwa wale mnaotufuatilia ndio tulipobadilisha tukawa na maombi kuanzia saa 10 ya aina mbalimbali. Mungu akabadilisha kila kitu. Sikia, Mungu ambaye ni Alfa na Omega aligoma kunifungulia masaa ya huku, akanifungulia ya huku. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hiyo? Jenga mahusiano yako na Mungu ambaye anasimamia malango yako, anayesimamia muda wako, anayejua ni muda upi ambao atakufunika na neema yake na nguvu zake. Jifunze ili itakusaidia. Usijaribu kumlazimisha Mungu kupita mahali. Wanadamu wanaweza wakasema umechelewa kuolewa, wao ndio wanasema. Wanadamu wanaweza kusema umewahi sana kuoa, wao ndio wanasema. Sasa usije ukaoa bado huko mdogo ukasema Mwakasege alisema. Mimi sijasema. Ninachotaka kusema hivi, umri. Wewe unaweza ukasema ni mdogo kama Yeremia. Mungu akakwambia usiseme mimi ni mtoto. Unajua maana ya mtoto? Alikuwa chini ya miaka 12. Miaka 13 ni teenager. Kwa hiyo lazima Mungu alimsemesha akiwa chini ya miaka 12. Anamtuma kwenye kazi, sasa mimi ni mtoto. Usiseme mimi ni mtoto. Kwa sababu swala la age kwa Mungu sio la kwako. Mungu ndio anajua kwa nini anapitisha vitu anavyopitisha mahali ulipo. Sisi tulioana tukiwa na umri mdogo na hatukuelewa ni kitu gani. Na Mungu akatujalia kupata watoto mapema. Lakini tulipoanza mizunguko na watoto ndio tulielewa. Watoto wamekulia njiani. Wamecheza mpira ndani ya gari, wananipiga kichwani huku naendesha gari. Kwenye gari kulikuwa na toi. Wakiwa likizo hawaruhusiwi Kukaa nyumbani, watasafiri na sisi. Wale wadogo tunasafiri nao. Ilikuwa ni kitu cha kawaida mtoto kusafiri na miezi 6 anaenda kwenye huduma. Tunabeba mpaka maji ya kuoga ili tusimbadilishie maji. Tulijua namna ya kutembea na stove. Tulijua kila aina ya miti yenye kivuli njiani ambayo tunasimama. Huyu mmoja tunamfungulia toi anacheza pale. Huyu mwingine tunamuogesha hapa. Huyu mwingine anapikiwa uji hapa. Ndio maisha tulioishi nayo. Wamekulia njiani, wamekulia kwenye huduma. Ndicho wanachojua. Baadaye ndio tukaanza kuelewa kwani Mungu alitaka tuingie kwenye mahusiano mapema na watoto wazaliwe mapema. Kwa sababu la sivyo ingekuwa ngumu sana. Kadri huduma inavyopanuka ingekuwa tabu sana. Kila kimoja kina sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana msimu unapobadilika, usiangalie tu yale matatizo kama vikwazo. Msimu unapobadilika, kila tatizo ni fursa ndani yake. Wakati lango hilo hilo linawazuia watu kupita, wewe linakupitisha. Swala ni kwamba unahitaji kuona. Wao nao ni wachache. Unahitaji kuona. Unahitaji wisdom ya Mungu ya kukusaidia kutumia hilo lango katika nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yule anayejua kutumia nyakati siku zote anakuwa mbele yako. Siku zote anakuwa mbele yako. Siku zote anayejua kutumia mawazo yake vizuri, akafikiri mwaka ujao kabla wewe hujafika, akafikiri miaka 5 ijayo kabla wewe hujafika, amekutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha nne cha mwisho kwa leo, alafu tutaendelea na ile somo kesho. Kitu cha nne, kujua nguvu ya maombi. Kujua nguvu ya maombi ukiwa katika mazingira ambayo huoni fursa za kutoa, katika hali ya kukatisha tamaa. Kujua nguvu ya maombi ukiwa katika mazingira ambayo huoni fursa za kukutoa kwenye hali ya kukatisha tamaa, kwenye hali ya kukatisha tamaa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 na sura ya 16 ina habari mbili, moja ya Petro, moja ya Paulo akiwa na Sila. Nianze na ile ya Petro. Ni habari ambayo umesoma, ni Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 17. Matendo ya Mitume 12 6 mpaka 17. Wasomaji wa Biblia wanajua ya kwamba Petro alikamatwa na kilikuwa ni kipindi cha Pasaka, na akaachwa ili akamatwe na kuletwa kwenye hukumu Pasaka ikishapita. Ule mstari wa 5 unasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Walikuwa wanaomba nini? Angalia majibu yaliyotokea. Kwa sababu Biblia haituambii walichokuwa wanaomba. Biblia inatuambia kile ambacho kimetokea kwa sababu ya maombi yake. Kwa hiyo utajua walichokuwa wanaomba. Maandiko yanatuambia jinsi ambavyo alikuwa amefungwa. Hata huko alipokuwa amefungwa, hana nguo, analindwa na vikosi vya askari na milango imefungwa. Malaika alipomtokea, Biblia inasema akampiga Petro ubavuni. Kwani asimpige kichwani? Kwa nini asimtekenye miguu? Lakini akampiga ubavuni. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba anamtoa pale kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili yake. Kanisa limezaliwa ubavuni. Alipochomwa ubavuni kulitoka maji na damu, ishara ya kitu kuzaliwa. Mwanamke mwili wake umetengenezwa kutoka kwenye ubavu, haukutoka kwenye Kichwa chake, kwenye mfupa wa kichwa wala wa miguu, kwenye ubavu. Kazi ya ubavu ni kulinda vitu vilivyomo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwanamke atamlinda mwanaume. Hilo ni jambo jipya Mungu ameumba duniani. Kazi ya mbavu ni ulinzi. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anamwamshia Petro, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kitu ambacho alikuwa amebeba. Kwa lugha nyingine anasema sikuamshi kwa ajili yako, kanisa linaomba kwa juhudi kwa ajili yako. Kuna kitu ambacho hujamaliza kufanya, unatakiwa urudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ule mstari wa 9, Biblia inasema akatoka nje akamfuata. Maana malaika alipomwambia vaa, akavaa na viatu vyake na kila kitu, alafu akamwambia nifuate. Biblia inasema alifikiria anaota ndoto, akatoka nje. Maandiko yanasema mstari wa 10, akapita lindo la kwanza, lindo la pili, na wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Unisikilize vizuri. Fursa moja, ili uweze kuitumia vizuri, inaweza ikawa na malango zaidi ya moja. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, lakini iko grupu nyingine ambayo ningetamani isogee hapa. Kuna kitu Mungu anafanya hapa. Wako watu ambao sio tu kwamba wamekata tamaa, lakini wamekata tamaa ya kuishi. Sio kwamba unataka kufa, lakini unaona ni afadhali kifo kuliko maisha unayoishi. Na ukiendelea na hiyo hali muda mrefu, utaanza kukubaliana nayo. Na adui anaweza akakuondoa hata kabla ya ule muda ambao Mungu amekusudia. Kwa kama uko hapa ndani yako unasikia hali ya kukata tamaa, unaona afadhali ningekufa, afadhali kifo kuliko maisha ninayoishi, lakini bado unaishi. Kwa nini? Si kwamba unataka kufa, lakini tayari ndani yako hujatofautisha mauti na maisha uliyo nayo. Unaona yako sawa. Hiyo hali ikiendelea kukaa na wewe, ikaingia ndani yako, ukaikubali, utaanza kuisaidia. Juzi tumeambiwa habari ya dada moja, tukasikitika kweli, tujui jinsi alivyoenda, kwa sababu amekufa vibaya. Ni wa nchi nyingine, lakini tulimfahamu. Tukaletewa taarifa kwamba amekufa. Tukauliza amekufaje? Kaamua kujiwashia moto ndani ya nyumba. Unaokwenda pole pole, akalala usingizi, akafa. Tunauliza shida gani? Kitu gani? Ameacha maandishi yote? Hapana. Lakini alikuwa analalamika sana juu ya maisha kipindi cha corona. Kwa kama uko hapa unasikia hali ya namna hiyo, songa hapa mbele. Mungu anakuhitaji. Usiogope. Saa ya kutengeneza na Mungu ni saa ya kutengeneza na Mungu. Sijaita kila mtu, nimesema wale wengine ambao unasikia tu kukata tamaa, lakini husikii ndani yako hali ya kutaka kufa, Na kujisemea ndani ya moyo wako au unawaambia wenzako, sio ni sababu hata ya kuendelea kuishi. Ndio nao wahitaji hapo. Wengine simama tu kule. Kama ndio unasikia unapambana na kitu cha kwamba mahali ulipofikia kimaisha ni heri kufa. Utia
Nika safiwe kwa damu ya kwa kwako nasi kia kuitwa nasa
Hallelujah. Utia
yako.
kasafiwa kwa damu
Kwa kwako
nasi
kia kuitwa
Hallelujah, hallelujah.
nasa
Utia
yako
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la kukatisha tamaa, toka ndani yake, toka, toka, toka,
nikasafiwe kwa damu ya
Inua mikono yako juu kabisa.
toka, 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 funguka, uwe huru sasa.
kwako.
Yes, simamishe tu tayari,
Nimesogea
simamishe tu.
Imesogea, imesogea. Inua mikono yako juu kabisa.
Karabasandaraba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
tini pako
Pepo toka, pepo la kukata tamaa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu,
ni safi kwa
Inua
toka,
damu
mikono watu wa maombi.
toka, toka, funguka, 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 uwe huru sasa, in Jesus name.
ya kwako
Funguka, amka sasa kwa jina la Yesu. Rapako rabasa,
nimesogea
rapako, rapako.
Imesogea, imesogea, imesogea.
Yes, you are free. You are free.
Rakashakara. Inua mikono yako juu kabisa.
You are free. You are free. You are free. You are free. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ni safi.
Rapako ya saka. Ra. Kwa jina la Yesu.
kwa
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza. Nguvu za giza. Toka. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Rapako. Rapakarabasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa.
Sante Bwana Yesu kwa nguvu zako.
Uwepo wa Mungu unashuka kwenye mikono yako juu.
Rapakoriandarabasito. Rapakoriasa.
Uwepo wako duniani.
Katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Katika jina la Yesu. Msimamishe.
Inua mikono yako mpaka kule mwisho.
Rapako.
Riakasaka.
Rapakoria.
Wahudumu mnapita kule kwa watu, pita kule kwa watu. Wahudumu mnapita kule kwa watu.
Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni